Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya.
Habari, karibu katika channel yetu ya Mashiko Online TV. Kama ni mgeni katika channel hii, basi usisahau kubonyeza neno subscribe, lakini pia ubonyeze kengele hapo chini ili uwe kwanza kupata video zetu hapa Mashiko Online TV na uweze kupata mafunzo mbalimbali ya tiba asilia, tiba mbadala na afya yako kiujumla. Kwa hiyo karibu sana na usisahau kubonyeza neno subscribe. Bado tunaendelea na kutoa maelezo mbalimbali kuhusiana na tiba yetu ya mlonge. Of course mlonge tumesema ni mmea ambao una maajabu mengi sana, ni mmea ambao unatibu maradhi mengi sana, na wanasayansi wanasema mmea huu unaweza kutibu zaidi ya maradhi 300. Kama tulivyosema mwanzoni kwamba mmea wa mlonge una vitamin C kwa wingi, na hii ni mara 7 zaidi ya machungwa, lakini pia una vitamin ya kuna calcium kwa wingi ambayo pia ni mara 4 zaidi ya maziwa, ambayo pia kuna proteins kwa wingi ni mara 2 zaidi ya maziwa, lakini pia kuna vitamin A kwa wingi ni mara 4 zaidi ambayo iliyopo katika karoti. Lakini pia kuna potassium kwa wingi sana katika mlonge ambayo ni mara 3 iliyopo katika ndizi. Kwa hiyo katika majani ya mlonge utapata vitamini nyingi sana ambazo zilizopo na madini mengi ambayo yenye uwezo wa kutibu maradhi mbalimbali katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo leo tutaangalia dawa ya mtu mwenye moyo mkubwa, na pia hii imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa kipindi chetu hichi. Kwa hiyo leo tutaelekeza dawa hii ambayo unaweza kujitibia nyumbani kwako. Mmea wa mlonge umefanywa research na wanasayansi wengi sana. Hata ukija pale katika ukienda katika website ya SUA, Chuo Kikuu cha Sokoine, utakuta wametoa maelezo kuhusiana na mmea huu wa mlonge, na wamefanyia research na wanasema pia huu ni mmea ambao unatibu maradhi mengi sana, na ni mmea unakubali katika ardhi ambayo yoyote ile inaweza kukubali mmea huu ukaota vizuri. Naamini watu wengi nyumbani wana mmea huu, lakini hawajui namna ya kuutumia na kuweza kujitibia maradhi mbalimbali kupitia mmea huu wa mlonge. Tumesema majani yake ni tiba moja kubwa sana, lakini mbegu zake ni tiba moja kubwa sana, lakini pia mizizi pamoja na magome pamoja na maua ni tiba moja kubwa sana. Kwa hiyo tutaendelea kutoa faida mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia kupitia mmea huu wa mlonge. Kwa hiyo tukaenda katika moja kwa moja katika dawa yetu hii ya mtu mwenye matatizo ya moyo kuwa mkubwa, anaweza kujitibia kupitia mmea huu wa mlonge. Tukienda moja kwa moja katika material au tunasema mahitaji ambayo tunatakiwa kuwa nayo. Kwanza unatakiwa uwe na maua ya mlonge. Unatakiwa uwe na maua ya mlonge. Kwa hiyo let's say unaweza kupima katika vipimo ambavyo vinakuwa katika ujazo ulikuwa sawa. Kwa hiyo unaweza kuchukua maua ya mlonge yakiwa katika ujazo wa robo, na pia kunatakiwa tuwe na mizizi ya mlonge. Unatakiwa tuwe na mizizi ya mlonge. Kwa hiyo hii pia utatakiwa upime ikiwa robo. Kwa hiyo utachukua katika ujazo ambao uko sawa. Baada hapo pia unatakiwa na maji lita 1.5. Unatakiwa na maji lita 1.5. Kwa hiyo katika vipimo hivi vya maua pamoja na mzizi wa mlonge unaweza kukadiria wewe mwenyewe. Unaweza kukadiria aidha ukachukua gram labda 100 100 zote kwa pamoja, maua gram 100 na mizizi gram 100. Inategemea utakavyoweza kuandaa wewe mwenyewe nyumbani kwako. Kwa hiyo baada hapo kwenye matayarisho, tukija katika matayarisho, yani preparation, unatakiwa na maji lita 1.5. Unatakiwa na maji lita 1.5. Kwa hiyo utachukua maua yako pamoja na mizizi ile ya milonge, utachanganya pamoja na maji ya lita 1.5. Kwa hiyo utachemsha mpaka angalau ibaki lita 1. Utachemsha mpaka angalau ibaki lita 1. Kwa nini tunasema uchemshe mpaka ibaki lita 1? Kwa nini tunasema uchemshe mpaka ubaki lita 1? Makadirio ya kisayansi au ya kitabibu ni kwamba dawa unapoichemsha dawa yoyote, aidha mizizi au ya magome, unapokuwa unapoichemsha kwa muda mrefu ndipo unapopata zile nutrients kwa wingi, Zile nutrients ndipo unapozipata za kutosha. Ndio maana angalau tunasema uchemshe angalau ibaki lita moja katika lita 1.5. Kwa hiyo unapoichemsha kabaki lita 1, basi tunakadiria utakuwa umepata nutrients nyingi sana za mmea husika. Sasa tuende moja kwa moja katika matumizi ya mmea huu, katika matumizi ya dawa yetu hii ya mtu mwenye moyo mkubwa. Katika matumizi yake utatakiwa utumie glasi 3. Kwa maana hiyo asubuhi unatakiwa utumie glasi moja, mchana utumie glasi moja na jioni unatakiwa utumie glasi moja. Kwa hiyo ni glasi moja kutu mara tatu. Kwa hiyo baada, na unatakiwa utumie kwa muda wa siku 7 mpaka 21, lakini it depend, inategemea na tatizo lako lina muda gani, inategemea tatizo lako lina ukubwa kiasi gani. Kwa hiyo utakuwa unatumia kadiri ya tatizo lako jinsi lilivyo. Na dawa hii unatakiwa utumie baada ya kula chakula cha kutosha, baada ya kula chakula cha kushiba ndiyo unatumia dawa hii. Kwa hiyo unatakiwa pia uzingatie hilo. Asubuhi glasi moja na mchana glasi moja na jioni glasi moja. Na tunashauri kwamba dawa hii unapoitengeneza angalau baada ya siku 3 unatakiwa utengeneze ile utaimwaga tena utatengeneza nyingine, au kama unaweza kuhifadhi katika friji basi uhifadhi katika friji yako, lakini pia angalau umeitumia ndani ya siku 5 basi umeimwaga ukatengeneza fresh medicine nyingine ili uendelee na matibabu yako. Kwa nafikiri maelezo kwa ufupi kuhusiana na dawa hii, kwa wale watu wenye matatizo ya moyo mkubwa wanaweza wakaitumia dawa hii na ikaweza kuwasaidia katika kuondokana na maradhi mbalimbali. Si mwingine Dr. Mashiko ambaye anakuletea mafunzo mbalimbali ya afya ya tiba mbadala, tiba asilia. Nachokusihi tu kwamba usiondoke katika chaneli hii na shirikisha na mwenzio, lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribe, lakini pia ukabonyeza kengele hapo chini. Utanipata kupitia Facebook kwa jina la Profesa Mashiko, utanipata kupitia Instagram kwa kupitia kwa jina Mashiko Profesa_Mashiko, lakini pia utanipata kupitia Himo, utanipata pia kupitia Twitter na utanipata pia kupitia Telegram. Katika mitandao yote hii ya kijamii unaweza kuwasiliana na mimi na ukaweza kupata ushauri bure kabisa, lakini pia ukaweza kupata tiba mbadala, tiba asilia ambazo zinaweza kusaidia katika kutibu maradhi yako. Shukrani sana na asante sana.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.